Luka 22:31. Nani yuko tayari kwa sababu ya kusoma haya maandiko? Soma.
Luka 22:31 inasema, akasema, Simoni, Simoni, tazama, shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. 32. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako.
Rudia tena katika Luka 22:31.
Inasema, akasema, Simoni, Simoni, tazama, shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitingike, nawe utakapookoka waimarishe ndugu zako.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akiwa ako pamoja na wanafunzi wake baada ya ile ibada ya Pasaka. Amen. Akasema ya kwamba Simoni, Simoni, ninaona katika roho, ninaona katika akili, ninaona katika foretelling zangu, katika unabii wangu, ninapoangalia vitu vyenye zinakaa haziko sawa. Haleluya. Akasema ya kwamba ninaona ibilisi amepanga maneno mabaya na kuwapepeta nyinyi kama ngano, lakini najua ya kwamba nimekwisha angalia mbele ya kwamba anapoenda kushika huduma hii na kuanza kuipepeta, ninaomba Simioni, Simioni, Bwana akutie nguvu na Roho wa Mungu akusaidie. Utakaposimama, simamisha pamoja na ndugu zako. Haleluya. Yaani Yesu alijua kuna hatari ambayo inaenda kutokea. Kuna hali ambayo haitakuwa sawa. Kuna purukusha inaenda kuinuka katika vijana. Kuna purukusha inaenda kuinuka kwenye ile kazi unayoifanya. Kwenye wamama mambo hayako sawa. Unapokaa katika wewe mwenyewe, unapoangalia yako sawa. Wakina Simioni walikuwa wanajua ya kwamba venye tuko na Yesu kila kitu kiko sawa na kila kitu kinaenda kuwa nywe. Lakini Yesu alipoangalia ndani mwao akaona hao watu niko nao, lakini lazima niwaonye, niwaambie ibilisi alichokipanga hakiko sawa. Yaani walikuwa wanakaa wakijua chochote kinaenda kuwa kizuri, lakini hawakujua ya kwamba chakula ambacho wanachokula pamoja na Yesu, hicho ndicho kinaenda kuwa chakula cha mwisho na kunaenda kuwa na kumsulubishwa Yesu. Hawa hawakutambua na hawakuelewa ya kwamba Yuda tayari amekwisha pombolewa na amekwisha posesiwa, tayari ameshawishika katika ile kikundi walichokuwa ndani. Yaani Yuda tayari amejitenga na ameshawishika na ibilisi. Yule atakaye kusaliti hata toka mbali ni yule yule praise mwenzako, ni yule yule mama mwenzako, ni yule yule mtu wa karibu. Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu akaambia, Yesu akaambia Petero, akaambia Simioni, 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 inajua ibilisi tayari amekwisha panga atawapepeta kama ngano, lakini na kuombea wewe Simoni, simama na utakapoimarika shika wenzako pia mkono, wasije wakateremka na wakaanguka. Wapi Simioni ndani ya vijana? Wapi Simioni ndani ya wamama? Wapi Simioni ndani ya wachungaji? Haijalishi Christ Divine iko katika hali gani, lakini najua ya kwamba Bwana amekwisha tupa nguvu, amekwisha tupa uwezo, amekwisha tabiria kwamba licha tatingizika, msingi wake hautatingizika. Bwana anaenda kutusimamisha vimama, vijana, wazee pamoja na watoto. Hatutaruhusu ibilisi kutingiza msingi huu, kutingiza kanisa hii. Somebody say amen. Hallelujah. Akasema anapanga hata wapepeta Watapoteza tumaini zao, lakini Simeoni, mimi ninakuombea, inajua ya kwamba imani yako iko sawa, imani yako haitatingizika, imani yako itabaki kuwa vile. Hata kama kutakuja na vumbi ipi, utajipanguza na kusimama. Hata kama utaharibiwa heshima, bado imani yako isimame. Hata kama ile kazi itaisha, bado imani yako isimame. Hata kama vijana watakuacha, bado imani yako isimame. Hata kama watoto watafukuzwa shule, bado imani yako isimame. Shetani atakupepeta kwa njia mbaya, kwa njia ambazo wewe mwenyewe hata hautakuja kuelewa. Lakini Yesu akaambia Simeoni, inakwambia wewe ndiyo nategemea, na katika mwamba huu nitajenga kanisa, katika mwamba huu vijana watasimama, katika mwamba huu wamama hawataenda, katika mwamba huu wazee watasimama, katika mwamba huu vyombo vitasimama, katika mwamba huu haijalishi ibilisi atapepeta kwa hali gani, lakini bado Bwana atainua Simeoni ndani ya kanisa hii, atainua Simeoni ndani ya vijana hawa, atainua Simeoni ndani ya wazee hawa, atainua Simeoni ndani ya intercessor, atainua Simeoni ndani ya waimbaji, atainua Simeoni ndani ya mitume. Ewe mitume ulio hapa, simama kwenye hali zako, kwenye zamu zako, uambie Bwana, nitasimama, sitakubali kanisa hii ikaweze kuteremka na kuanguka, nitasimama pamoja nayo, sitaiwachilia. Haleluya! Shetani amekwisha panga ya kwamba atatingiza ile ndoa, lakini uacha katika ile ndoa, hata kama hali itakuja kuharibika. Bwana amenipa maandiko haya nikwambie. Bwana kaambia Simeoni, inajua ya kwamba kutakuwa na mtetemeko, kutakuwa na shake up ya watu, watu wengine wataondoka na watasimama kando, wangoje kuanguka kwako, lakini uambie Bwana aliyenisaidia ile mara ya kwanza nikasimama, bado ni same same Jehova atakayenisaidia tena. Mlipopanga ya kwanza vikundi vyenu ili kuniweka chini, hamkuniweza. Yule Mungu aliyenitetea ikiwa kwenye jangwa, kwenye hali hiyo, is the same mighty Jehova atakayesimama tena. Mara ya kwanza walipanga hawakuweza, Bwana nililia Jehova akakuja akanitetea. Is the same Jehova. Ile madhabahu niliyokimbilia haikuwa ni madhabahu ya waganga, haikuwa ni madhabahu ya uchawi. Katika Psalms 27 inasema ya kwamba wengine wanategemea uchawi, wengine wanategemea mitishamba, wengine wanataja magari, lakini mimi na nyumba yangu nitalitaja Bwana, nitamkimbilia Jehova, hataniwacha kamwe. Akasema aliyekimbilia kwake alibaki kuwa salama, hakumalizwa. Nimekuja nikutangazie, hautaisha wewe. Ewe kijana hautaisha, ewe mzee hautaisha, ewe mama hautaisha, ewe kijana hautaisha, ewe mama hautaisha, ewe mtoto hautaisha. Bwana alianzisha kazi, mwenyewe ataimaliza. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana alianzisha kazi, muachie yeye mwenyewe akaweze kupigania. Vita sio vyako, vita ni za Bwana. Bwana kaambia Yoshua, hautahitaji kupigana, ondoka asubuhi na mapema, anza kuzunguka mji wa Yeriko. Enda mara ya kwanza, enda mara ya pili, enda mara ya tatu, enda mara ya nne, enda mara ya tano, enda mara ya sita, enda mara ya saba. Mara ya saba nayo piga kelele, ile mji wenyewe utateremuka tu, ile mji wenyewe itateremuka tu. Itakapopiga kelele, majini itateremuka. Itakapopiga kelele, uchawi itateremuka. Itakapopiga kelele, ile vikundi za watu zitavunjika zenyewe. Ushindi wenyewe Bwana atanipa, atanipa, atanipa ndani ya uimbaji huo. Bwana atanipa ndani ya huduma hiyo. Bwana atanipa ndani ya hali hiyo. Bwana atanipa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule kiwete alipoamshwa, akasemekana ya kwamba alipoondoka watu wakaanza kusema ni huyu ndiye aliyekuwa naomba. Akawaambia watu usiseme ni huyo ama anafanana na yeye. Akasema ni mimi ndiye niliyekuwa kwenye ile mlango. Kuliendaje na ndiposa ukaweza kuanza kuona? Akasema sielewi, kwa sababu Mungu aliyeniponya hata sielewi kilichotendeka. Nimekuja nikwambie leo.
Watu watakuja kuuliza hilo vita ulishindaje? Utasema sielewi, Bwana ndiye aliyenipigania. Hiyo ndoa ilisimamaje? Utasema sielewi, Bwana ndiye aliyenisaidia. Ile kazi ulimalizaje? Mimi sielewi. Bwana aliponipanua nilijipata niko juu, siko kwenye kazi tena, bali nimejiandika. Gari hii ulipataje? Utasema sielewi. Hali hii ulipitaje? Utasema sielewi. Huduma hii tulidhani inaisha, mbona haikuisha? Mwambie sielewi, aliyenipigania alikuwa ni Bwana. Mimi mwenyewe sijui kilichotendeka, kifafa niliyokuwa nayo sijui niliponaje. Sikuenda Sumbawanga, sikuenda Tanzania, sikuenda Uganda, lakini Bwana mwenyewe alituma malaika akanitetea. Kama utatetewa, shout yeah! Haleluya! Kalebu wakaenda kupeleleza mji. Walipoenda kupeleleza mji, walienda watu wengi. Walipofika kule wakaleta ripoti. Wengine wakasema ya kwamba watu wenye mji huo ni watu wakubwa, ni watu wanono, ni watu ambao wakituangalia sisi tunaonekana kama panzi. Watu waka give up, wakasema hatutaweza kwa sababu venye hali iko, venye sisi tunatoangalia hali hii hatutaweza. Lakini Kalebu naye akasema hata kama kuna Wameleki, hata kama uko na Wakanani, akasema mji huo sisi tutauendea, haijalishi imepangwa nini. Kalebu akasema tukiwa na Jehova mji huo tutaigonga. Wapi roho ya Kalebu ndani ya vijana hawa? Wapi roho ya Kalebu ndani ya wazee hawa? Wapi roho ya Kalebu ndani ya wamama hawa? Wapi roho ya Kalebu ndani ya intercessor? Wapi roho ya Kalebu ndani ya waimbaji? Wapi roho ya Kalebu ndani ya wacheza vyombo? Wapi roho ya Kalebu ndani ya watoto? Wapi roho ya Kalebu inayosema ya kwamba hata kama wamepanga hawatatuweza, Bwana ako juu yetu. Hata kama wamepanga, hata kama wamepeleka, hata ndani ya waganga, hata ndani ya kioo hawataniweza. Kalebu akasema tupande juu, tutashinda roho hizo. Wapi watu ndani ya kanisa hii watakaosema ya kwamba liwe liwalo, sisi kanisa hii ni la mataifa, silo ya Kayaba, silo la hapa. Bwana anatupanua, anatupeleka mbali. Sauti ye. Somebody say yes. Somebody say yes. Akasema nimeona shetani amepanga kuwapepeta. Hatapepeta kazi yenu, hatapepeta ndoa yenu, hatapepeta uimbaji, hatapepeta vyombo, hatapepeta wamama. Lakini Simeoni akasema, wewe nimekuona, wewe utakaposimama usisimame peke yako, unganisha ndugu zako, watie moyo, useme haya ni ya kawaida. Hata kama umeanguka leo, Bwana anakusimamisha kesho. Wapi Simeoni ndani ya wazee? Wapi Simeoni ndani ya vijana? Wapi Simeoni ndani ya wachungaji watakaoambia washirika ya kwamba liwe liwalo, kanisa hii inaenda, liwe liwalo, tunakomboa walevi, tunakomboa washarati, tunakomboa watu ambao hawajakombolewa bado. Hata kama utapigwa vita, haupigwi vita kwa sababu wewe uko namna gani, unapigwa vita. Ibilisi tayari amekwisha gundua ukipita mtihani huu wewe unaenda mbali. That's why amekwisha ingia kupepeta hali zako. Usikubali, ambia Ibilisi, Bwana aliyenisaidia vita vya kwanza is the same mighty God atanipigania vita hivi. Bwana aliyenisaidia nikiwa tieta akaniondoa nikiwa mzima, is the same Jehovah atakayenisaidia. Bwana aliyenisaidia nikiwa chokora, nikiwa katika hali hiyo, Bwana ndiye atakayenisaidia. Nikiwa tasa, is the same mighty God atakayenisaidia nisimame tena. Aliyeponya mtoto wangu nikiwa nimekwisha sahau, he is the same Jehovah atakayenipigania. Hali imekusukuma umeinama, nimekuja nikwambie simama, simama. Tayari Yesu alijua na alikuwa na uwezo ya kukinga huyu ibilisi asipepete wanafunzi wake, lakini lilichopangwa na Mungu lazima litimie. Halo, lililopangwa na Mungu Lazima lifanye nini? Akaambia paka akamwambia, ninajua Ibilisi amepanga. Yaani alikuwa tayari ameona mbele na alikuwa na uwezo ya kukansulu Ibilisi asiwatese na asiwapepete, lakini akasema sitawapinga, sitapinga Ibilisi ili kugusa wewe, lakini nakuombea Simeoni, wewe ndiwe ninayeelewa. Wewe kwenye ndoa hiyo Bwana nakuelewa wewe, wewe kwenye kikundi hiyo Bwana nakuelewa wewe, wewe kwenye gari hiyo Bwana wewe nakuelewa wewe. Anasema Simeoni, ninakutia nguvu. Bwana atakaposimama, atakapokutetea, usiwachilie wenzako, usimame peke yako, watie nguvu pia, uwaambie ya kwamba haya ni ya muda. Bwana anakupa ushuhuda ili utakapopata mwingine atakayekuwa kwenye hali hiyo, utasema hata mimi nilikuwa ndani, lakini Bwana alinitetea. Atasema ni kweli, kama Mungu amemsimamisha huyu, hata mimi atanisimamisha. Bwana kama aliniokoa huyu, hata mimi ataniokoa. Kama alimkomboa huyu, hata mimi anakomboa. Don't escape the process. Bwana anakutetea, anaendelea kufinyanga, unatengenezeka kuwa kitu cha maana. Haleluya! Unapitia mazito, Mungu ana uwezo wa kusimamisha, lakini bado hatayasimamisha mpaka uyaonje. Utakapokwenda mahali, Mungu utaambia watu nilikuwa kama mimi. Mimi napoona Beti naona ushuhuda. Beti alikuwa amekonda akatoka Teta akaishi hapa Kenyatta.